Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Endelea na mlango wa hija, tuko katika masala ya almabitu bimina layali an-nahri wa wajibun illa li'udhrin. Almabitu bimina layali an-nahri wajibun illa lil'udhri, Vitoano usiku katika zile siku za usiku wa kuamkia kuchinja, kesho mwezi 10 Idi, takiwa mtu lazima aweko pale Mina mwezi 10, amkie pale, atoke pale Muzdalifa. Naam, yale masiku ya kuchinja kwa ufupi, ule usiku wa kuamkia mwezi 10 mtu anakuwa Muzdalifa, anaswali alfajiri Muzdalifa mpaka karibu ya kupambaukiwa, lakini jua halijachomoza kama tulivyosoma, kisha ndio anaondoka. Washirikina wale wanaondoka mpaka jua lichomoze. Mtume wake khalifa anaondoka kabla ya jua kuchomoza, ushapambauka kweupe, lakini bado jua lichomoza, yake ondoka. Na sisi ndio tutakuwa tumfuate Mtume na sallam. Alafu hapa anasema ndio sasa kuna yale masiku yale ayami tashriq, siku za misikiti za kuandika jama, siku mwezi 11, mwezi 10 kuamkia 11, 11 kuamkia 12, 12 kuamkia 13, ndio layali ya nahari. Maana zote ni siku za kuchinja hizi siku nne hizi kuanzia mwezi 10. Sasa hadithi tulikuwa nayo wa an Asim ibn Adi, ndipo hapa wa an Asim ibn Adi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rakhasa li ri'a'i al-ibli fi al-baytutati an Mina yarmuna yawm an-nahri thumma yarmuna al-ghada wa min ba'di al-ghadi liyawmaini thumma yarmuna yawm an-nafri, rawahu al-khamsatu wa sahahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban. Hadithi kutokana na Asim ibn Adi radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwenye radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallama rakhasa li ru'ati al-ibli, huku kumeandikwa ri'ai, huku kumeandikwa ru'ati, yote sawa, kama ile hadithi Jibril ile maarufu ile alipomuuliza mata saa, akasema mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'ili, ambao basi akhbirni an amarati, akamwambia antara al-hufata al-urata ri'aa shai, akasema ri'aa shai, ri'aa, akusema ru'ata ri'aa. Sasa pia kitabu hichi Subulu Salam akasema li ri'ail ibl, huku katika Ibana akasema li ru'ati, yote sawa, ndio hao wachunga, jamu ya ra'in, mchungaji mmoja, wengi ru'atu, na pia utumia ru'a aya. Basi aliwapa ruhusa Mtume salama, rakhasa li ri'ail ibli, aliwapa ruhusa Mtume wa Mwenyezi Mungu salama wachunga ngamia fil baitutati, katika kule kupitiwa na usiku, katika zile siku za kupitiwa na usiku pale Mina, aliwapa ruhusa an Mina, maana na kuacha, yani kuacha, kuepukana kwamba wasiwepo pale Mina, ndio hiyo an. Yarmuna yawma nahri, waje kutupa ile siku ya mwezi 10, na inakuwa ni Jamratul Aqaba peke yake, sawa. Thumma yarmuna alghada, kisha wasilale pale, waondoke. Kesho yake wakija ndio yarmuna alghada wa min ba'di alghadi liyaumeni. Kesho wakija, leo hawalali mwezi 10, wanapiga wanaondoka. Kesho mwezi 11 wakija, wanapiga vya kesho na kesho kutwa. Mfahamu eh? Itakuja kueleza ndani ya sherehe hapa. Bora tupite ndani ya sherehe kabisa, tusije tukababishana. Kwanza nyuma huku kaeleza ndani ya Subulu Salami, amesema wahal yahtasu bilmai au yulhaqu bihi ma fi maanahu min alakli wa ghairihi. Je, hii ruhusa aliyotoa Mtume sana kumpa Sayyidina al-Abbas ami yake Kwamba awache kulala Mina ende zake Maka, kwa sababu kazi yake kuonyesha maji, kuwatekea maji watu, maji ya Zamzam ndani ya kisima cha Zamzam, akaweka ndani ya maji bia, watu wakaja wakanywa, akampa ruhusa ende kule. Je, ruhusa hii ni hasa kwake yeye? Ndio swala liloulizwa hapo. Wa hal yahusu bilmai au yulhaqu bihi ma fi ma, hii inahusu kwa maji tu au hukutanishwa na maana kama hiyo ya maji, minal akli, kama kula. Ikiwa mtu atakuwa anaenda kuandalia watu chakula, je, atakuwa ruhusa kama hii naye asilale hapo Mina? Sawa eh? Wa ghairi, na mambo mengine. Wakadha hifdhu malihi wa ilaji maridhi, na vile vile kuhifadhi mali au mtu kumuuguza mgonjwa, kumfanyia dawa. Je, atapata udhuru kama huu awache kulala Mina amtazame mgonjwa, au aende akalishe chakula au kuhifadhi mali? Tukapiga mfano kama ule Uwais bin Amir Qarani, yeye kaachwa virago vya watu. Wa hadha, na hii al-ilhaqu, hukukutanishwa, ra'yu Shafi, ndio rai ya Imam Shafi. Imam Shafi yeye kachukua hii kiasi wa badala wayadullu lililhaqi alhadith, inajulisha kwamba yatakutanishwa na mambo mengine, sio maji tu peke yake, kama alivyopewa ruhusa Sayyidina al-Abbasi, na vitu vingine pia inawezekana. Hadithi hii inakuja mbele, inasema wayadullu lililhaqi alhadith, inajulisha kwamba inakutanishwa na maana ya maji hadithi hii inakuja mbele. Wa huwa nayo qauluhu, neno lake Mtume sallam, wa an Asim ibn Adiy radiyallahu anhu, huwa yeye yake Abu Abdullah au Abu Umar au Abu Amri, halifu Bani Ubaid ibn Zaid bin min Bani Amri ibn Aufi al-Ansari, shahida Badran, amehudhuria vita vya Badri, walma shahida, na vita vyote baada ya Badri. Waqila, pamesemwa lam yashhad Badran, hajahudhuria vita vya Badri. Wa inma ukhrija ilaiha, alitolewa kwenda hapo mahu sallallahu alaihi wasallam, pamoja na Mtume sallam. Faradahu, Mtume akamrudisha ila ahli masjidi Dhirari, kurudi kwa hao watu wa Masjidi Dhirari. Masjidi Dhirari ni msikiti uliojengwa na wanafiki huo, ikatolewa amri ubomolewe. Walmashaa, karudishwa kwa jambo gani? Li shay'in, kwa kitu balaghahu anhum, kimemfikia yeye Mtume sallam kutoka kwa hao jamaa hapo. Wa dharaba lahu sahmahu, akamgawia fungu lake, sehemu yake ile ghanima iliyopatikana kule, wa ajrahu, na kwamba na malipo. Fakana kama shahidaha, akawa kama alihudhuria vita vya Badri. Mata sanata 45, amekufa mwaka 45 Hijiria. Wa kila istushhida yaum al-Yamama, mwingine anasema hapana, huyu alikufa ushahidi katika vita vya Yamama. Wakad balagha 120 sanatan, umri wake alikuwa miaka 120. Anna nabia sallallahu alayhi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallam, rakhasa liruati al-ibli, alitoa ruhusa kuwapa wachunga ngamia, fil baitutati an Mina, na kuacha kulala hapo Mina. Yarmuna yawm an-nahri, watupe vijiwe siku ya mwezi 10, jamrat al-aqaba, jamratul aqaba. Thumma yanfiruna, kisha waondoke. Sawa eh? Yanfiruna, waondoke. Wala yabituna bimina, wasilale hapo Mina, wende zao malishoni na wanyama wao ndio wakalishe, ruhusa waliopewa. Sawa. Thumma yarmuna yaumaini, kisha watakuja kutupa vijiwe siku mbili. Ay yarmuna liyaumi thalithi, siku ya tatu ya kuchinja. Siku ya kwanza kuchinja ni mwezi 10, 11 pale hawapo Mina, ndio siku ya pili. Siku ya tatu ni mwezi 12, watakuja pale siku ya mwezi 12. Tusikize zuri hapa na sherehe eh. Yarmuna liyawma thalitha, watatupa vijiwe siku ya tatu ya kuanzia kuchinja. Siku ya kwanza kuchinja ni mwezi 10, siku ya pili mwezi 11, siku ya tatu mwezi 12, siku ya nne ni siku ya mwisho mwezi 13. Hizi tatu ndio ayamu tashriki. Jumla zote ndio siku 4 hizi, si ndio? Sasa siku ya tatu watakuja kutupa vijiwe lidhalika leo, kwa siku hiyo, wal yaumi alladhi fatahum, na siku ambayo imewafutu yao ni mwezi 11 iliwafutu. Mwezi 11 hakutupa vijiwe, mwezi 10 walitupa vijiwe wakaparusa wende. Baada ya kutupa vijiwe mwezi 10, 11 hawako pale, wamekwenda malishoni. 12 wamekuja, ndio siku ya tatu ya kuchinja. Siku ya kwanza ni mwezi 10, siku ya pili mwezi 11 ya kuchinja eh. Siku ya tatu ni mwezi 12, ndio siku ya tatu inasema ba yarmuna liyawma thalitha, watatupa vijiwe siku ya tatu, lidhalika alyawm, kwa siku hiyo yani ndio mwezi 12. Walladhi waliyawma alladhi fatahum, na siku ambayo imewafutu wao arrami, kutupa vijiwe fi, ndani ya siku kama hiyo. Huwa al-yawm athani, huwa al-yawm athani, siku ya pili ndio iliwafutu wao, yani mwezi 11.
Tupo mwezi 11 ndio iliwafutu. Wamepewa ruhusa mwezi 10, walitupa vijiwe wakaondoka. Baada ya kutupa vijiwe wakaenda zao, kisha wakaja zao mwezi 12, ndio siku ya tatu ya kuchinja. Watatupa siku ile na watatupa vijiwe kwa siku ile wafutu ya mwezi 11. Alafu naam, wal yawm alladhi fata, na siku ambayo imewafutu wao, arrami, kutupa vijiwe finda siku hiyo, huwa al-yawmu thani, nayo ni siku ya pili ya kuchinja. Thumma yarmuna yawma an-nafri, kisha watatupa vijiwe ile siku ya kuondoka, ai al-yawma ar-rabi, siku ya nne, in lam yata'ajjalu, ikiwa wao hawakufanya haraka. Manake kuna mtu baada ya kutupa vijiwe mwezi 10 imebaki 11, 12, 13. 11 na 12 mtu akitupa vijiwe amepewa ruhusa, faman taajala fala ithma alayhi, anaweza akaondoka, lakini kwa sharti aondoke kabla jua kuzama. Jua likizama ataambiwa kesho inakungojea urushe vijiwe. Tupo sasa hapa. Sheikh akasema thumma yarmuna yawma nafri, kisha watatupa vijiwe siku ile kuondoka, al yawma rabi, siku ya mwisho ile ndio siku ya yawma rabi, in lam yataajalu, ikiwa hawakufanya haraka. Ikiwa wamefanya haraka, basi ile siku walokwenda siku ya tatu kuchinja ambayo ni mwezi 12, wakitupa vijiwe vya leo alafu wakatupa na vijiwe vya siku ya jana ile wafutu, wakitaka kuondoka ruhusa anaweza kuondoka, itabaki ile siku ya kesho. Kwa maneno hapa kwamba in lam yataajalu, in lam yataajalu maana yake wataisubiri kesho. Wakifanya taajalu, wakifanya haraka, wakisha kupiga ile siku ya leo na ile siku ya jana ile wafutu, basi leo wataondoka kabla ya magharibi, kesho wamesamehewa kama Mwenyezi Mungu alivyosamehe ndani ya Qur'ani, faman taajala fala ithma alayhi. Tumefahamiana eh? Haya, wale wenye Subul Salam mtakuwa mmefahamu vizuri hapo. Rawahu al-khamsa, hadithi hii imepokewa na watu watano. Tukitaja watano tu wale wale waliotajwa mwanzo kwenye istilahi ndani ya hii kitabu: Imam Ahmad, Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah. Mfahamu eh? Imam Ahmad, Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah, watu watano. Alafu akasema wasahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi kafa hadithi ni sahihi, wa Ibn Hibban, na Ibn Hibban pia. Fa inna fihi, hakika ndani ya hadithi hii dalilan, kuna dalili ala annahu yajuzu li ahli al-a'dhari, kwamba inajuzu kwa watu wenye nyudhuru, adamul mabiti bimina, kukosekana kukaa kupitwa na usiku hapo Mina. Mtu mwenye udhuru inawezekana kwamba asikae Mina pale akapitwa na usiku. Hadithi imejulisha hivyo eh. Wa annahu, na hakika hali na shani, ghairu au kwa hiyo siku hiyo ghairu khasin, haikuwa kwamba imehusu bil Abbas, kwa Sayyidina al-Abbas peke yake aliyotaka idhini kwa Mtume za sallam kama tulivyosoma eh. Wala bisiqayati, wala haijahusu kwa sababu ya kunyesha kwake maji, watu kuwatekea maji kwenye kisima cha Zamzam na kuwatilia kwenye vyombo, kwamba imehusiana na yeye peke yake. Wa annahu, hakika hali na shani, lau ahdatha ahadun, lau alizua mtu yoyote siqayatin, akasema siqayatan, akazua kwamba mimi nataka kunyesha watu maji, nitakaa pahala mimi hawa mahujaji niwahudumie mimi, sawa eh? Jaza lahu ma jaza li ahli siqayati Zamzama, imejuzu kwake kufanya kazi hiyo, asiende kulala kule Mina kwa yale aliyojuzu kwa waliopewa ruhusa kuhusu kunyesha watu maji ya Zamzam. Tumefahamiana eh? Hadithi imekwisha hapo. Sasa anasema humu, anasema walitaka hawa, anasema talaba ru'atul ibli min an-nabi sallam ba'da rami jamratil aqaba an yurakhisa lahum fi tarki rami al-yawm athani. Wametaka hawa wachungaji wa ngamia kumtaka Mtume sallama baada ya kutupa vijiwe ile siku ya mwezi 10, kuitupia jiwe ile Jamratul Aqaba peke yake. Wametaka nini? Mtume sallam awape ruhusa wao katika kuacha kulala, kuacha kutupa vijiwe siku ya pili. Sababu liyajiu fil yaumi alladhi ba'da, ili waje siku ya tatu ambayo ndio siku ya tatu ya kuchinja, itakuwa ni mwezi 12. Siku ya kwanza ni mwezi 10, siku ya pili ni mwezi 11, siku ya tatu ni mwezi 12. Sasa wao Mtaka ruhusa Mtume liyajiu, wapate kuja fi yaumi alladhi ba'dahu, siku ambayo baada ile siku ya pili, nayo itakuwa siku ya tatu. Siku ya tatu itakuwa ni mwezi 12. Tupo eh? Haya, athalith liyarmu alyawmaini ma'an, ili wapate kutupa vijiwe siku mbili kwa pamoja. Athalitha wa thani, siku ya mwezi, siku ya tatu ya kuchinja na ndio siku ya tatu ya kutupa vijiwe, na siku ya pili ambayo imewafutu ile kwamba walisema wao hawatakuja. Tumefahamiana eh? Thumma yarmu al-yawma, kisha yarmu al-yawma ar-rabi, kisha watupe vijiwe kwa ile siku ya nne. In lam yataajalu, ikiwa hawakufanya kuondoka ile siku ambayo wao wamerusha vijiwe vya leo na vya jana, itakuwa kesho tu ndio mwisho. Sasa ikiwa hawakufanya haraka kuondoka leo, watasubiri kesho, watatupa. Leo wamesema wanataka kuondoka, washatupa vijiwe vya leo na washalipa, washapiga vijiwe vya jana, basi wataenda zao. Tumefahamiana eh? Naam, wataenda zao, lakini kwa sharti kwamba jua lisizame wao wako pale, jua likizama wako pale pale Mina, wataambiwa kesho lazima warushe vijiwe. Faadhina lahum sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawapa idhini. Wa hadha yadullu ala samahati alislam, na hii inajulisha juu ya usamehevu wa Uislamu. Wa anna rukhsata alula, kwamba ile ruhusa ya kwanza la takhtassu bil Abbas, haihusiani na Sayyidina Abbas peke yake radhiallahu anhu, wala bisiqayati, wala kwa sababu ya kunyeshwa kwake maji, kuteka kwake maji, bal wa mithlu, na mfano wake, ma fi maana, wala kwa maana kama hiyo. Kullu sahibi udhrin tunatu bihi maslahatu, kila mwenye udhuru ambayo hufungamanishwa kwa udhuru kama huo maslaha, basi atapewa udhuru namna asilale Mina, afanye lile jambo ambalo sheria limempa udhuru. Sawa eh? Fiqhul hadith, hadithi hii inatufahamisha nini? Suqutul mabiti bimina layali ya tashriki anir ruati, kwamba imepomoka imeanguka kwa wale kuitwa na usiku pale Mina, misiku ya usiku ile kupitwa na usiku katika zile siku za iyami tashriki kwa wale wachungaji. Kwa watu, kuna watu wamepewa wachunguza wanyama, wao ndio watazame wale wanyama, pengine watu wamekwenda na vipando vyao kule, sio? Basi watapewa udhuru, wachukue wanyama wao wapeleke malishoni. Sawa eh? Inawezekana hivyo udhuru, lakini wafuate taratibu hii kama hao walivyopewa ruhusa hivi eh? Pia hadithi inatufahamisha rami jamratil aqaba fi yawmiha, lakini jamratul aqaba haiwezekani kuihairisha, ipigwe ile ile siku ya mwezi 10. Tumefahamiana eh? Jamratul aqaba mwezi 10 lazima mtu aende akaipige vijiwe, kisha tena kama ana udhuru haya. Atarkhisu lirruati fi jam'i rami yawmaini fi al-yawmi fahum bil khiyari, kutolewa ruhusa kupewa hawa wachungaji kukusanya kutupa vijiwe za siku mbili, vijiwe vya siku mbili, fil yaumi, wapige ndani ya siku moja, kama walivyokusanya pale kwamba walichukua vijiwe vya mwezi 11 na 12 wakapiga ndani ya mwezi 12. Kisha kama hawataondoka watasubiri na kesho wapige vijiwe vya mwezi 13, ndio siku ya mwisho. Tumefahamiana eh? Na ikiwa wameondoka kabla ya jua kuzama ile mwezi 13 itakuwa amesamehewa, kama wengine wanavyosamehewa kuondoka ikiwa jua likuzama, anasamehewa mtu wala huwa hakuna dhambi. Tumefahamiana eh? Inshaa bil khiyari fahum bil khiyari, wao katika khiyari. Inshaa, kitaka mtu qaddamu ramya jimari yaum al hadi ashara wa thani ashara, akitaka mtu atatanguliza kutupa vijiwe vya mwezi 11 na mwezi 12, fyarubunaha, atatupa mtu vile yaum al hadi ashara, katika mwezi 11. Wale walikuja mwezi 12, lakini mtu akitaka atabaki pale akae siku leo katupa jamratul aqaba mwezi 10, kesho mwezi 11, kesho atapiga vya mwezi 11 kama Sheikh alivyosema, wa thani ashara, na siku ya mwezi 12. Kisha fayarmunaha yawm al-hadi ashara, atapiga katika mwezi 11, ya mwezi 11 na 12 atatupa vijiwe ndani ya mwezi 11. Tupo wa inshaa, na akitaka akharu, watachelewesha akharu bi an yarmuha, kutupa hivyo vijiwe yawm thani ashara, siku ya mwezi 12. Akitupa mwezi 12 atatupa hivyo mwezi 12 na vya jana mwezi 11. Hao kidogo wametaja vingine kuliko Subul Salam, kapeleka huko ndio kwa khiari kaleta. Wale walipewa tuende hivi wafanye hivi, waliondoka mwezi 10 baada ya kupiga Jamratul Aqaba 11 hawakuwepo, wakaja 12, wakaambiwa tupe vya 12 na 11.
Kisha wakitaka kusubiri kesho watasubiri, wakitaka kuondoka uondoke kwa masharti tuliyotaja, sawa. Sasa hivi vya kumfutu kama mwezi 11 hakuweko pale, kaja mwezi 12, hivi vijua akienda kutupa pale atatupa, anatupa jamratul aqaba mwanzo, nini jamratul sughra, alafu alwusta, alafu aqaba ndio jamratul kubra. Sasa atatupa saba saba kisha arudi tena, au atatupa 14? Si jana imemfutu,
Mm.
eh? Tunatolea macho, sisi tunafahamiana tukisema kapewa ruhusa, hao wamepewa ruhusa hao wachungaji hao. Ile siku sasa nakuja mwezi 12 wataipiga zile jamarati, kila jamra watairushia kabisa vijiwe 14 kwa sababu jana ilimfutu, au atapiga saba aingie wusta, apige saba, aingie akaba saba, kisha arudi tena. Hawakutaja hao masheikh, lakini dhahiri yake kama ni hivyo, apige saba saba saba, taratibu ipatikane, kisha atarudi tena apige tena saba saba saba.
Naam.
Allahu alam, lakini dhahiri yake imeelekea hivyo.
Naam.
Nafikiri mmenifahamu eh?
Naam.
Haya, hadithi na fiqh hadithi imekwisha hapo. Rawi alhadithi Asim huyu bin Adi ibn Harith ibn Ajlan al-Qudai al-Ajlani kana yawm Badr amiran ala Quba. Siku ya vita vya Badr huyu aliyekuwa amiri katika hapo Quba, Masjid Quba, eh? Masjid Quba wal Aliya, ule kaandika Dhirar, ndio mimi nimeshughulisha kule, ule kaandika Masjid Dhirar. Masjid Dhirar msikiti wa jengo la Hanafi kule, eh? Hapa siku Masjid Quba vinaona iko sawa sawa kule, sijui vipi yawezekana, sijui wallahi, sijafahamu. Hii na sherehe nyingine, hii na sherehe kubwa nyingine, labda tutizame, sijui kwa mashaka kutazama vitabu haya. Wala alia, kampa uamira kaya hapo Masjid Quba wal Aliya, pengine pahala. Fadaraba lahu nabii sallam bisahmin, Mtume sana kamgawia sehemu lake, fungu lake. Wa shahida Uhuda, vita vya Uhud kahudhuria. Rawa ahadith, amepokea hadithi sita kutoka kwa Mtume sana. Wa rawa anhu ibnuhu Abul Badah wa Sha'bi mata fi khilafati Muawiya. Hawa wawili wamepokea kwake hadithi, amekufa zama za ukhalifa wa Muawiya. Tumemaliza hadithi hapa na maelezo yake. Wa an Abi Bakrata radhiyallahu anhu qala khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm an-nahri, alhadith muttafaqun alayh. Hadithi kutokana na Abi Bakrata radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema khatabana Rasulullah sallam, ametuhutubia sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam yawm an-nahri, siku ya kuchinja mwezi 10. Alhadith, anasema soma hadithi maana yake mpaka mwisho, iqra alhaditha ila akhir, muttafaqun alayh. Fihi, ndani hadithi hii, shar'iyatul khutbati yawm an-nahri, kuwekwa khutba kisheria katika siku ya kuchinja mwezi 10. Walaysat khutbatul Eid, wala iko kwamba ndio khutba ya Eid. Fa innahu sallama, hakika yeye Mtume sallam lam yusalli al-Eid, Mtume hakusali Eid wakati akiingia ndani ya ibada ya hija, tupo fi hijati, katika hija yake, wala khataba khutbatu, wala khutubia, hajahutubia khutba ya Eid. Sawa eh? Khutba za Eid ni mbili, sawa. Hii khutba ilikuwa ni moja tu, tupo eh? Waalam, alafu anasema huyu As-San'ani rahimahullah, i'lam, waalam, jua anna al-khutaba, kwamba hii khutba, jamu ya khutbatu, moja khutbatu, nyingi al-khutabu, sawa eh? Waalam, jua anna al-khutaba, kwamba khutba al-mashru'at zilowekwa fil haji, katika hija, thalathun, ziko tatu, inda al-malikia wal hanafia, kwa hawa madhehebu mawili hawa ya Imamu Abu Hanifa na Imam Malik, wao khutba za hija ziko tatu. Alula, khutba kwanza, sabi min Dhilhijja, mwezi 7 ya Dhilhijja pana khutubiwa khutba. Khutba hii inahutubiwa wapi? Ndani ya Masjid al-Haram. Mfahamu eh? Inahutubiwa ndani ya Masjid al-Haram. Je, mmekaa sana haram kwenye haram kule? Mfahamu eh? Theory na practical, practical na nguvu zaidi, au tunasemaje? Haya, ya kwanza ya mwezi 7. Wathani ya hutuba pili yauma Arafa, mwezi 9 ndani ya Arafa. Wathalitha, hutuba tatu, thani nahri, siku ya pili ya kuchinja, mwezi 11 nakuwa hiyo. Hizi ndio hutuba tatu kwa madhehebu haya mawili, madhehebu la Imamu Abu Hanifa na Malik, wanasema hutuba ziko tatu. Tupo eh?
Wazada Shafi'i, alimamu Shafi'i rahmatullah alayhi majmain, kazidisha rabiata ya nne fi yaumi nahri, katika mwezi 10 ile siku ya kuchinja ipo khutba, sio kazidisha yetu, ipo khutba anasema siku ile, sawa. Wajaala thalithata, akaijalia khutba tatu fi thalithi nahri, katika siku ya tatu ya kuchinja. Siku ya tatu ya kuchinja ni mwezi ngapi? Siku ya tatu ya kuchinja mwezi 12. Tuko pamoja leo, watu wanaosha kama joto limepungua hivi. Haya, la fi thania, lakini sio siku ya pili. Siku ya pili ya kuchinja ni mwezi 11, au sio? Na huku nyuma tuliposoma hawa maimamu wawili, khutba ya kwanza iko mwezi 7, ya pili ipo yaumu Arafa, na ya tatu ipo katika thani nahari, siku ya pili ya kuchinja, yani mwezi 11. Tuko lakini Imamu Shafi yeye anasema kazidisha nne fi yaumi nahari, katika siku ya kuchinja, lakini wajaala thalithata, akajalia hiyo ya tatu. Mfahamu eh? Wazada Shafi ya nne, Imamu Shafi kazidisha khutba ya nne fi yaumi nahari, katika siku ya kuchinja. Wajaala thalitha, akajalia hiyo khutba tatu fi thalithi nahari, katika siku ya tatu ya kuchinja, nayo ni mwezi 12. La fi thania, lakini sio siku ya pili ambayo anasema Imamu Abu Hanifa na Imamu Malik, sawa eh? La fi thania. Qala, amesema Imamu Shafi rahimahullah, liannahu, kwa kuwa awwalu nafari, kwa sababu ndio mwanzo siku ya kukimbia ile siku ya tatu ile siku ya tatu ya kuchinja ndio awwalu nafri, siku ya tatu ya kuchinja ndio awwalu nafri. Tusikilizane uzuri, siku ya tatu mwezi 10, 11, 12, 13, siku ni nne hizi. Hizi tatu hizi ayamu tashriq, hii moja ndio siku ya Jamratul Aqaba. Sasa aliposema khutba tatu hii, aliozidisha hii khutba hii akasema inafanyika katika siku ya tatu ya kuchinja. Siku ya tatu ya kuchinja ni hii siku ya mwezi 12, sawa? Kaifanya kwamba hapa kuna khutba hapa Imam Shafi. Hawa jamaa Imam Shafi, Imamu wa Abu Hanifa na Malik wamesema mwezi 10 na mwezi 10 ngapi? Umesema mwezi 11, khutba ya pili eh? Siku ya pili ya kuchinja, au sio? Wamesema siku ya pili ya kuchinja, wa thalitha thani nahari, siku ya pili ya kuchinja. Asema Shafi wazada Shafi rabia ya nne fi yawmin nahari, siku ya kuchinja. Wajala thalitha, akajalia ile khutba tatu fi thalithi nahari, siku ya tatu ya kuchinja. La fi thania, sio siku ya pili. Kwa sababu gani? Qala, akasema li'annahu awwalu nafar, ndio nafar, watu wakisha kutupa vijiwe mwezi 12 mtu anaweza kuondoka. Tumekariri maneno sana eh? Mtu anaweza kuondoka akawacha kesho mwezi 13 asitupe vijiwe kwa masharti tuliyotaja nyuma, sawa. Alafu waqalat Malikia, wakasema Malikia wal Hanafia na Hanafia, inna khutbata yaumi nahri, khutba ya siku ile ya kuchinja ya mwezi 10 ile, la tuaddu khutbatan, haihesabiwi kama khutba. Tusikize vizuri eh? Ama madhehebu ya pili, madhehebu mawili ya Imamu Abu Hanifa na Malik wanasema ile khutba iliyohutubiwa mwezi ya siku ya mwezi 10 ile, nasema waqalat almalikiyah wal hanafia inna khutbata yaumi nahari, hakika khutba ile siku ya mwezi 10 ndio ya kuchinja, la tuaddu khutbatan, haihesabiwi kama ni khutba, inma hakika si lingine, hiya wasaya ammatun, ni wasaya nasia tu kama Mtume alihusia zilizoenea tu kwa watu wote, la annaha mashru'atun fil hajj, sio kwamba imewekwa ile khutba kwamba katika haja. Warudda alaihim, lakini wamerudishiwa na kauli yao hiyo, wamerudishiwa kwa hoja bi anna sahabata, kwa kuwa masahaba ridwanullah alaihim samuha khutbatan, ile ya mwezi 10 wao wamehesabu ile ni khutba. Tupo naam. Wa bi annaha, na kwa kuwa ishtamalat ile khutba ile wamehesabu kwamba ni khutba, bi anna, kwa kuwa hiyo ni khutba, ishtamalat, imekusanya ala maqasidil khutba, makusudio ya khutba. Khutba ndani inakuwa zile arkani zile khamsa, malengo, kuhusia watu, himdi, salatu ala nabii sallam, kama kutasoma na aya, kuombea dua waumini, basi imepatikana ndani ya ile khutba, ndio kaitwa khutba. Tupo.
Naam, kama afadahu lafdhuha, kama ilivyofidisha lafdhi ya riwaya. Wa huwa nayo qauluhu, neno lake, ataduruna, neno lake Mtume sallam, ataduruna ayu yaumin hadha, je, mnajua ni siku gani leo hii? Kunna Allahu wa rasulu alam. Hiyo Allahu wa rasulu alam umetufundisha masahaba. Leo ukisema Allahu wa rasulu itakuwa sema Allahu wa rasulu, sema tu wallahu alam, wallahu wa rasulu alam. Vipi tu wallahu alam? Wallahu wa rasuluhu alam, lazima tuseme hivi kwa sababu mtume ndio mjumbe mkubwa ambaye ndio wasita wetu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kama yeye hajui itakuwaje, itatufikia vipi sisi? Yeye lazima ajue sallallahu alaihi wasallam. Itakuwaje useme wallahu tualam? Na yeye lazima ajue, sababu yeye mjumbe. Haya tunataka kujua sisi, wallahu alam. Ingekuwa kuna mambo ambayo sio kutufikia sisi, lakini mambo tunayosoma lazima mtume ajue. Sisi kama tujajua ndio tuseme wallahu wa rasulu alam. Ndio hao wanajibu hivi, wallahu wa rasulu alam. Ilipokuwa Allahu wa rasulu alam, jawabu kaitoa. Ina maana mtume kumbe anajua kweli. Sawa, alimuuliza anaambia, ataduruna ay yawmin hadha, je, mnajua ni siku gani hii? Kunna Allahu wa rasulu alam. Mfahamu eh? Akasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio kujua. Fasakata, akanyamaza Mtume sallam, hatta dhananna annahu sayusamihi bighairi ismihi, mpaka tukadhania kwamba ataipa hii siku jina lilokuwa sio lake. Je, vipi? Alafu faqala, akasema alaysa yaumu nahri, je, leo sio siku ya kuchinja mwezi 10? Je, mtume hakujua? Kajua, ndo anasema sasa hivi. Vipi tena useme Allahu wa rasuluhu alam? Alaysa yaumu nahri, haikuwa leo siku ya kuchinja? Kuna bala. Nasema kwa nini leo siku ya kuchinja manake? Qala ayu shahrun hadha, mwezi gani huu? Jamaa akasema vile vile, kwani hawajui walikuwa wanajua, lakini unaona hapa masuala haya yaweza kuwa na maana nyingine. Kunna Allahu wa rasuluhu alam. Fasakata, akanyamaza, hatta dhananna annahu sayusamihi bighairi ismihi, mpaka tukadhania huu mwezi huu utakuwa atauta jina jingine, Mtume sallam ataupa jina jingine. Alinyamaza kimya. Faqala, akasema alaysa dhilhijja, je, huu si mwezi mfungo tatu? Kunna bala. Kwa nini mfungo tatu? Ina maana na wao kumbe walikuwa wanajua hii balaa, maana yake ndio mfungo tatu, ndio wanakiri kwamba wanajua nao. Haya, qal, akasema Mtume sallam, ayu baladun hadha, mji gani huu? Kunna Allahu wa rasulu alam. Anajua kwa wapi, lakini mwana mwana sema Allahu wa rasulu alam. Fasakata, akanyamaza Mtume sallam, hatta dhananna annahu sayusamihi bighairi ismihi, mpaka tukadhania huu mji atauita Mtume ataupa jina lililokuwa sio lake. Faqala, akasema alaysa albalada alharam, huu haukuwa mji huu baldat alharam, mji mliokuwa mtukufu? Kunna bala. Kwa nini mji mtukufu? Qala fa inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, haramun alaikum, ni haramu juu yenu. Msimwagane damu, msimwagane damu kwa kupigana mtu mpaka akatwa kiungo damu ikachuruzika, au kwa kuuana mpaka mtu akafa damu ikachuruzika. Na mali, mtu asichukue mali ya mwenziwe kinyume na sheria. Basi fa inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, haramun alaikum, haramishwa juu yenu, msidhulumiane. Ka hurmati yaumikum hadha, kama utukufu au haramu wa siku yenu hii, fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu huu, fi baladikum hadha, katika mji wenu huu, ila yaumin talqauna rabbakum, mpaka siku ambayo mtakutana na Mola wenu. Kwa hivyo si wakati ule tu. Hadithi hii inafanya kazi basi kwa kusimama kiyama. Watu wasidhulumiane, wasiuane, wasipigane kukatana viungo kutoka damu, wala mtu asichukue chembe ya mwenziwe, hata chembe ya mtama ile. Ala, ehe, hal ballaghtu, je, nimefikisha? Qalu naam. Habari nzito hii. Naam, huyu anayesema ni Mtume sallam, na hao wanaopokea ni masahaba. Kwa hivyo wamepokea jukumu lilokuwa zito, watu wasimwagane damu, wasipokunyane mali, wachunge hii mpaka siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajabu, baada ya kufa hawa jamaa wao ndio wameanza mwanzo kupigana. Je, sisi huku? Lakini wao wamepigana kwa jitihada kama tulivyofundishwa na mashehe eh?
Jitihada pia. Alopata atapata ujira miwili, jitihada yake na kule kupata. Alokosa atapata ujira kujitahidi. Alokuwa kafanya dhulma, Mungu anamjua. Alokusudia sasa kufanya dhulma, Mungu anamjua. Sisi hatuna haja kuhukumu bwana. Sisi wenyewe tunataka kuhukumiwa. Alafu tukae tuhukumu vipi? Haya. Qalu na'am, qala Allahumma shahad. Hajamaliza Mtume sana ujumbe mzito. Allahumma kamweka shahidi Mungu. Kuna watu hamkubali shahidi kwa Mungu. Kuna watu wengine wanaambia mtu, basi bwana Mungu atanilipia. Ah, kumbe ushashindwa. Mungu atakulipia. Ajali, kuna watu ajali hivyo eh. Utakuja kunilipa mbele kwa je, umekwenda huko? Anasema ni kama hayo tu anamtoa mtu ndani ya Uislamu, kwa sababu mlango hatari ni mlango wa kurtadi. Mtu anaweza kufanya maskhara akaingia ndani ya kurtadi. Halikubaliki jambo la mzaha ndani ya kurtadi. Maana moja kwa moja mtu akisema ah, sijakusudia, ambao ushakwenda na maji, rudi ndani ya Uislamu, utoe shahada na utubie. Sababu kama watu wanaambizana, tunamuuliza mtu umekwenda huko wewe? Hata unaambia tutaonana akhera. Mtu anaambia mtu tahadhari na maneno kama haya. Allahumma shahad, Mwenyezi Mungu shuhudia. Falyuballigh shahidu alghaiba, amfikishie aliyehadhiri katika nyinyi hapa mlionisikia maneno yangu haya, aliye mbali ambao hakuwekwa hapa amfikishie. Falyuballigh shahidu alghaliba, shahidu ndio faili albaligh, falyuballigh alghaiba ndio mafulu. Falyuballigh shahidu alghaiba, amfikishie aliyehadhiri hapa, amfikishie yule kwa mbali. Farubba muballighin au a min sami'in, farubba muballighin, huenda yule aliyofikishiwa, au ami samin, akawa ndio mwekevu mwenye kuhifadhi akafahamu zaidi kuliko huyo aliyosikia. Hapa paweza kutolewa darasa hapa, yule aliyosikia yule akaondoka nayo akaenda akamwelezea mtu, akawa na akili nzuri kweli kweli kuliko yeye aliyosikia maneno, akafahamu yule kwa uzuri. Leo hadithi tulisoma bwana ilikuwa kuhusu masala ya kutupa vijiwe kwenye jamarati, ukamfahamisha kadri ya uwezo wako, kumbe yeye akawa anafahamu kali kuliko wewe, akafahamu na pengine kuna vitu kidogo havijakaa sawa, akakurudia wewe kukueleza. Sheikh asema hivi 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 basi hivi hivi akakueleza hasa ndio hivyo hivyo self kwa kueleza Sheikh. Wewe hujaeleza vizuri. Naam. Kwa hivyo falyuballigh shahidu alghaiba farubba muballighin, huenda yule aliyofikishiwa au min samin, akawa ndio mwenye kuhifadhi zaidi au mwekevu zaidi kuliko aliyosikia. Fala tarji'u ba'di kufara, msirejee baada mimi kuondoka mkarudi kwenye hali ya kuwa ni makafiri. Anatahadharisha masahaba Mtume sallam yadhribu ba'dukum riqaba ba'dhi, navunja nakata shingo baadhi yenu kukata shingo za wenzao za wenzake, kuuana watu wenyewe kwa wenyewe. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ikapokea Bukhari. Sisi tukaona labda maneno tu yameingizwa ndani ya kitabu hadithi ya Mtume sallam. Watu wanataka ushahidi siku hizi. Kapokea Imam Bukhari. Alafu fashtamala alhadithu, basi imekusanya hadithi ala ta'dhim albaladi alharam, juu ya kuadhimisha kutukuza huu mji mtukufu wa Makka, wa yauma nahri, na siku mwezi 10 ni siku tukufu, wa shahr Dhulhijja, na kuadhimishwa siku mwezi mzima wa mfungo tatu, wanahi ani dimai wal amwali, na kukatazwa watu kumwaga damu na mali kuchukua, wanahi an rujuhim kufara, inakataza watu kurejea wakawacha Uislamu wakarudi kwenye ukafiri, naudhu billahi min dhalik, wa an qitalihim ba'dhum ba'dhim ba'd, na kupigana baadhi yao kwa baadhi, wal amr, na kuamrisha. Hadithi pia inafundisha biliblaghi anhu, kufikisha kutoka kwa Mtume sallam, mtu akipata habari amfikishe mwenziwe. Wa hadhihi min maqasid al-khutab, na haya ndio ilikuwa katika makusudio ya khutba hizi. Wa yadullu ala shar'iyyati khutbati thani yawm an-nahri. Yote hii hadithi ndio somo za sherehe inajulisha kwamba kuna kuwekwa kwa khutba siku ya pili ya kuchinja mwezi 11. Mfahamu eh? Siku ya pili ya kuchinja mwezi 11. Haya, nasema fikul hadithi huku. Fikul hadithi ndefu kweli kweli. Mashruiyatu khutbati yawm an-nahri wa bihi akhadha Shafi'i wa Ahmad. Kuwekwa khutba katika siku ya kuchinja mwezi 10, na kauli hiyo amechukua Imam Shafi na Imam Ahmad. Tumegawana watu. Wa khalafa dhalika al-Maliki wal Hanafi, qad kusema qalu khutabu al-hajj thalatha, sabi'a dhil-hijja wa yawm Arafa wa thani yawm an-nahr. Qad kusema qala Shafi'i wa Ahmad khutabu an-nahri arba'atun, sabi'a dhil-hijja Yaumu Arafa wa yaumu al-Idi, wa thalitha yaumu nahri, al-yawm athani ashara min Dhulhijja li'annahu awwalu nafar liman ta'ajala. Haya, umesema Imam Shafi wale tumesema nyuma huko, tunarudi tena tu kwamba Hanafia na Maliki wanasema khutba ziko tatu za hija, mwezi 7 na siku ya Arafa ya pili na siku ya pili ya kuchinja ambayo ni mwezi 11, sawa eh? Haya, waqala Shafi wa Ahmadu khutabu nahri, khutba zile sio kwa nini kasema khutbatu nahri, ilikuwa sema khutbul haji, itakuwa khutba za kuchinja. Sasa ni neno ajenda sawa kweli, maana kwa baba khutabu nahri itakuwaje khutabu nahri, khutba za kuchinja? Nafikiri khutbul haji, umefahamu kama ilivyokuja nyuma huko. Haya, dhahiri yake hivyo, lakini sivyo ilivyokuja ndani ya kitabu. Wallahu alam, wallahu wa rasuluhu alam. Khutabu nahri arba'atu, khutabul haji bwana, khutabul haji arba'atun, samia dhil haji, mwezi 7 sio kuchinja bwana, sawa eh? Kwa hivyo khutabul haji haya mwezi 7, wa yamu Arafa siku ya pili mwezi 9 hiyo, wa yamu Idi mwezi 10, ambayo wao hawajahesabu hawa waliotangulia kwamba ni khutba. Wa thalitha yaumun nahri, na siku ya tatu ya kuchinja mwezi 12, al-yawmu thani ashara min Dhulhijja, siku ya mwezi 12 ya mfungo tatu. Haya, li'annahu awwalu nafari liman tajala, kwa sababu siku ya mwanzo watu kuondoka pale. Husnul adabi fi jawabil akabir, hii ni uzuri wa jawabu katika kuwajibu watu wakubwa. Mtume alipouliza alaysa, yale maswala yote uliza, alaysa yaumu alaysa, alisema bibi akili mbovu hizi kweli. Kawauliza siku, kawauliza mwezi, kawauliza na mji ule baladi, au sio? Jawabu yao ilikuwa nini? Wallahu wa rasuluhu alam. Ndio hiyo anasema Sheikh hapa, husnul adami fi jawabil akabiri, uzuri wa adabu katika kuwajibu watu waliokuwa wakubwa. Hata kama unajua mbia, hata sijui bwana, nifahamishe Sheikh, utapata faida. Ndio vitabu vya elimu pia kufundisha, katika kujifundisha kitu ukiwa ushajua basi hata ukiulizwa unajua, sijui. Yule anayekuuliza ikiwa ni mkubwa pengine atakupa faida zaidi. Au kitu shakisoma kitabu hichi, shakisoma, umekuta kinasomeshwa tena, kaa basi hujui, pengine utapata faida nyingine nzuri zaidi. Haya, jawazu taammuli alhadithi liman lam yafham ma'nahu wala fiqhahu idha dhabata ma yahduthu bihi wa yajuzu wasfuhu bikauni min ahli alilmi bidhalika. Jawazu tahammuli alhadith, inajuzu kuchukua hadithi liman lam yafham, kwa asiyefahamu maana yake, wala fiqh, wala hakuifahamu, idha dhabata, atakapokuwa amedhibiti ma yuhadithu bihi, kile ambacho yeye anachokizungumza. Wa yajuzu, inajuzu wasfu, kusifu, bikaunihi, kuwa kwake, min ahli ilmi bidhalik, kwamba yeye katika watu elimu. Mtume sikamwambia falyuballigh shahidu minkum alghaiba, alafu akasema faruba muballighin au amin sami. Kwa hivyo yule aliochukua ndo hii ndio maelezo yake, kama kwamba yeye kasikia kadhibiti kiasi fulani kampelekea mtu, lakini yule aliyompelekea ndo kafahamu zaidi, yeye huyu hajafahamu uzuri, kampelekea ambaye anafahamu uzuri, pengine akamchambulia kwa uzuri zaidi. Inajuzu hivi, lakini asibadilishe kile alichokichukua. Bwana, jana pamesemwa hivi hivi hivi, haya maneno vipi? Sasa wewe umeyachukua lakini hujafahamu bado, lakini uliompelekea akayapokea kama ulivyoyapokea, lakini yeye akayafahamu akakuelezea wewe. Ndio haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, faruba muballighin au amin misami. Alafu asema wujubu tablighi alilmi ala alkifaya, pia inajulisha hii hadithi wajibu wa kufikisha elimu kwa njia kutoshelezeana. Kama hapa wamesikia watu wawili watatu, japo mmoja wawili, mtu akafikisha huko, basi jukumu limeondoka. Lakini watu wote hapa wakachukua vitabu alafu wakafunga, hakuna mmoja katika sisi akafikisha mwenzake, atapata dhambi watu wote. Inaonyesha kwamba ndio hadithi taaki, anasema wujubu tablighi alilmi, wajibu wa kufikisha elimu ala alkifayati, kwa kutoshelezeana. Wakad yataayan, wakati mwingine kwa ni lazima, fi haqi baadhi nas, katika baadhi ya watu. Pengine wewe uko pahala huko watu hawana yoyote ila ni wewe, basi itakuwa ni wajibu wafikishie wewe. Lakini kama kuna wengine wanatoa toa huko, basi itakuwa ala kifaya ya kutoshelezana. Ikiwa mwingine akafanya, ndio kutosheleza wewe usipate dhambi na wengine usipate dhambi.
Nyote mmetulia, hafikishi. Kila mmoja wewe unatoka kivyako unakuja kusoma, mwingine anatoka kivyake anaenda kusoma, mkirudi kijijini hamwasomeshi watu. Nyote mkinyamaza kuwafikishia watu wa kijiji, watu wote watapata dhambi wale wanaosoma, waliosikia zile habari za elimu. Ndio maana yake, sawa eh? Wujubu tablighi ilmi, taakidu tahrim wa taghlidhuhu biablaghi mumkin min tikrarihi wa nahwihi. Taakidu tahrim, imetiliwa mkazo kule kuharamisha, wa taghlidhu, na kufanya uzito, biablaghi mumkin, kwa kufikisha kwa upeo kwa kumkinika, min tikrari wa nahwi, katika kukariri na mfano wake. Kuna mambo kariri, Mtume kauliza siku, kauliza pahala, kauliza mwezi, au sio? Yote ni kuonyesha jambo gani lililokuwa kusisitizwa kuhusu damu na mali, sawa eh? Kwa hivyo kakariri mambo haya. Mashruiyatu darbi lmithli wa ilhaqi nadhari bin nadhiri liyakuna awdahu lisami, na wacha mengine haya. Alafu akasema itlaqul kufri ala qitali mu'mini mubalaghatun fi tahdhiri min dhalika, kuachiliwa neno la kufru hili la ukafiri, ala qitali mu'mini, kumpiga mtu muumini, kupigana naye vita, mubalaghatun, hii ni kwenda mno, fi tahdhiri, katika kumtahadharisha mtu. Amesema Mtume, msije mkarudi hali ya kuwa makafiri katika masala watu kuja kupigana kumwagana damu. Lianzajira samiu, ila akemeke aogope yule atakayeonywa na hivi yule mwenye kusikia, ala aliqdami alayhi, kutangulia kufanya mambo kama hayo ya dhulma, au annahu ala sabili tashbihi bi anna dhalika fi'lun kafir, au njia tu ya kufananisha kama vitendo hivi kufanya mtu alikuwa kafiri, sio Muislamu. Ndio maana yake eh. Hadithi mbili tumesoma na wakati ushapita. Nzuri ningesoma tatu. Mko tayari leo tusalishae saa 4? Sisi tunasoma hadithi hapa masababu subiri wewe basi kadondoke. Leo moja itakuwa nini kwani?
Basi kubwa hiyo,
Mnakaa mbali, nasemaje? Washakunja miwani wengine. Ndio hataki. Lisanul hali afsahu min lisanil maqali. Eh?
si kubwa hiyo, basi kubwa.
Tufike basi kubwa eh? Unakaa karibu anasema kubwa. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Wallahu wa rasuluhu.